Kuna kitu kimoja ambacho nataka nikufundishe kwa ufupi ili uweze kufahamu baadhi ya vitu kadhaa. Amen. Kwenye maisha ambayo Mungu ametupa kuyaishi, Mungu anafanya vitu vingi kwetu. Wangapi wana uhakika kwamba Mungu anafanya vitu vingi kwetu? Yes. Sometimes kuna vitu vingi ambavyo Mungu anatutendea and we don't recognize him. Kuna vitu Mungu anafanya kwetu na bado hatutambui kwamba ni Mungu anayefanya. Sometimes kuna vitu Mungu anafanya na tunachukulia rahisi. Sometimes mtu anaweza kusema, unajua ni kwa sababu nimesoma na ndio maana nimepata kitu fulani, au kwa sababu ninaomba sana na ndio maana nimepata kitu fulani, au kwa sababu nina akili sana ndio maana nimepata kitu fulani. Kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako, mchakato wa mkono wa Mungu ukiwa haujaoneshwa, maana yake hicho kitu ni kidogo. Unanielewa ninachoongea? Chochote ambacho kitatokea kwenye maisha yako alafu Mungu akawa excluded kutoka kwenye ule mchakato wa hicho kitu kuzaliwa, maana yake hicho kitu ni kidogo. Vitu vyote ambavyo Mungu anakuwa involved, Mungu anahusika katika mchakato wake, maana yake hivyo vitu ni vikubwa. Kuna kitu ambacho unaweza ukawa unacho, inawezekana ni afya. Kama afya yako ni kitu cha kawaida, basi Mungu hahusiki. Kama afya yako ni kitu kikubwa, maana yake Mungu anahusika. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama kazi ulionayo ni kazi ya kawaida, kila mtu anaweza akaipata, kila mtu anaweza akaifanya, kila mtu anaweza maana yake hicho kitu ni kidogo. Ikiwa kila kitu ulichonacho ni kila mtu anaweza kuwa nacho, maana yake hicho kitu ni kitu cha kawaida. Kama mme wako ni mume wa kawaida, kila mwanamke anaweza akawa naye, maana yake huyo mwanamke, huyo mume ni mume wa nini? Wa kawaida. Kama mke wako kila mtu anaweza akawa naye, maana yake mke wako ni mke wa nini? Wa kawaida. Chochote ambacho ni Mungu peke yake anaweza kufanya, hicho kitu kinastahili kuitwa ushuhuda. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna mtu anaweza akapata kitu alafu akasema, unajua ni akili zangu, unajua ni uwezo wangu, unajua ni bidii yangu. Siku moja nikaandika nikasema, kitu chochote ambacho unaweza ukaelezea mchakato wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maana yake hicho kitu ni kirahisi mno. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kitu chochote ambacho unaweza ukaelezea mchakato wake, maana yake hicho kitu ni rahisi kukipata. Kitu chochote ambacho hauwezi ukaelezea mchakato wake, kila sentensi ikifika unasema ni Mungu amefanya, sio mimi. Hapa bila Mungu nisingetoboa. Hapa bila Mungu nisingetoboa. Maana yake hicho kitu ni kikubwa. Do you understand what I'm saying? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kama unafanya kazi alafu una uwezo wa kuelezea mchakato wako wa kupata faida kwa urahisi. Unajua wateja waga mimi nawategea hivi, nawategea hivi, nawategea hivi, nawapata. Maana yake hicho kitu ni rahisi. Ila kama kuna wateja wanakuja kwenye biashara yako na hauna namna ya kuelezea mchakato wake, maana yake aliyefanya ni Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Maana yake nini? Maana yake kuna vitu ambavyo vinafanyika na ni Mungu pekee anayeweza kufanya. Kuna baadhi ya vitu vinatokea kwenye maisha yetu ambavyo kama ukiexclude mkono wa Mungu, hakuna vitu vinaweza vikafanyika. Nataka nikuoneshe vitu kadhaa kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angalia kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 111. Zaburi ya 119 mstari wa 111. Anasema, shuhuda zako nimezifanya kuwa urithi wa milele, Maana ndizo changamko la moyo wangu. Shuhuda zako nimezifanya kuwa urithi wa milele. Nimezifanya kuwa urithi. Mtu mmoja asema urithi wa milele. Maana yake kuna vitu ambavyo Mungu akifanya kwako vina eternal value. Ukivileta kwenye exchange, ukataka kuviweza kuvipima, vina thamani ya umilele ndani yake. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa kwenye maisha yako na vikawa havina eternal value. Lakini kuna vitu ambavyo vipo kwenye maisha yako, ukipima thamani yake vina eternal value. Moja ya kitu ambacho kina eternal value ni testimonies of God. Ni shuhuda ambazo Mungu amefanya. Zina thamani kuanzia ulimwengu wa sasa mpaka milele. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kazi na hiyo kazi ikawa na thamani ya umilele. Kuna mtu ananielewa? Unaweza ukawa unafanya biashara, hiyo biashara ikawa na uthamani wa milele. Inakuwa na uthamani wa umilele endapo tu imebeba shuhuda za Mungu ndani yake. Umeelewa ninachoongea? Kama leo nikisema mtu mmoja simama hapa mbele ukamshuhudie Bwana alivyokutendea, au ukashuhudie vile Mungu amefanya, kama hauna kitu chochote, hauna shuhuda, maana yake kuna kitu umeraka, kuna kitu umekosa. Umekosa mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Nitakuja kuelekeza baadaye. Mahali popote penye ushuhuda, maana yake kuna mkono wa Mungu. Mahali ambapo pamekosekana mkono wa Mungu, hapana shuhuda. Kwa sababu ni mkono wa Mungu pekee ambao unaweza ukapika shuhuda za milele. Unanielewa ninachoongea? Ndarudia tena. Kwa sababu ni mkono wa Mungu pekee ambao unaweza ukapika shuhuda za nini? Kwa kuna vitu vinaweza vikafanyika kwenye maisha yako na ukisimama unasema this is God, this is God, this is God. Sema amen kama unanielewa. Daudi anasema shuhuda zako nimezifanya kuwa urithi wa milele. Urithi wa milele. Urithi. Maana yake unaweza ukawapa hata watu wengine. Kuna mtu ananielewa? Nitakuonyesha andiko lingine. Daudi anasema siwezi kuonea aibu shuhuda zako. Siwezi kuonea aibu shuhuda zako. Kwa sababu gani? Shuhuda zako ni urithi wa milele. Kwa nini maandiko yanasema shuhuda zako ni urithi wa milele? Maana yake shuhuda unaweza ukampatia mtu. Na nisikilize kitu kimoja. Kila unapotoa ushuhuda una transfer spirit. Unisikilize tena. Kila unapotoa ushuhuda unahamisha roho iliyokufanyia wewe wema ikafanyia wengine. Kuna watu huwa hawaelewagi kwa nini Ibrahim anatoa shuhuda za Mungu kwa Isaka, na kwa nini Isaka anatoa shuhuda zake kwa Yakobo, na kwa nini Yakobo anafundisha watoto wake 12 habari za Mungu wake na kutoa shuhuda za babu zake, shuhuda za baba zake na shuhuda zake kuhusu Mungu wake. Kwa kadiri ambavyo alikuwa anatoa shuhuda kuhusu Mungu, ndivyo ambavyo alikuwa anahamisha roho ya kumcha Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakiwa wanasimama wanasema, sikiliza ee Israeli, Mungu ni mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya testimonies ambazo ziko kwenye maisha yao, ambazo zina prove ya kwamba Mungu ni mmoja. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Maana yake nini? Maana yake kama Israeli ingekosa shuhuda za Mungu, maana yake tunapozungumza Israeli, maana yake tunazungumzia makabila 12. Haya makabila 12 yangekosa shuhuda za Mungu, maana yake yangekuwa yamemkosa Mungu. Ili ampate Mungu lazima kuwe na shuhuda za Mungu. Kwa shuhuda za Mungu zinaleta urithi kwenye kizazi. Kwa hiyo kama nikitaka kuhakikisha ya kwamba kwenye kizazi changu kuna mtembeo wa Mungu, lazima kuwe na shuhuda za Mungu. Kama nikitaka kuwa naonesha kwenye ofisi yangu ya kwamba Mungu anafanya kazi, lazima kuwe na shuhuda za Mungu. Kwa hiyo nikiingia kwenye ofisi nina uwezo wa kuambia watu kitu moja mbili tatu aliyefanya ni Mungu. Then Ofisi yako inasema kama ni Mungu aliyefanya basi tuko tayari kumfuata. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sasa unapozungumza kitu hapa, nizungumze kitu kimoja alafu tutaenda kwenye mstari mwingine. Unapozungumza kwamba shuhuda za Mungu ni urithi wa milele, hapa hajazungumzia kwamba ni urithi wa kitu kimoja. Maana yake unaweza ukazungumzia shuhuda za Mungu kwenye eneo la familia, ukazungumza namna gani Mungu amefanya kwenye familia, alafu kwenye ile familia yako yote watu wakaanza kumcha Mungu. Maana yake wamepata urithi wa kumcha Mungu. Ukatoa ushuhuda kulingana na vile Mungu ametenda kwenye biashara yako, kwenye familia yako. Unapotoa ushuhuda kwenye familia yako, maana yake unawaambia familia yako, kama mkifanya biashara, Mungu huyo ndiye Mungu wenu. Kwa hiyo kuna urithi wanaanza kuupata. Listen to me careful. Kuna watu ambao wanaendaga kwa waganga wa kienyeji, wakati wanataka kufa anamuita mtoto wake, anaambia mtoto wangu, ukitaka biashara zako ziendelee, anaambia sikiliza, hakikisha unaenda kwa mganga ABC, kwa sababu ni mganga ABC aliyefanya niwe na mali hizi, niwe na mali hizi, niwe na mali hizi. Kwa hiyo yule mtoto anapoenda kurithi mali, harithi mali tu, anaenda kurithi na miungu ya kiganga. Umenielewa ninachoongea? Kwa hiyo yule mtoto anakuwa na understanding, kama nikitaka hii mali ikae, lazima niende kwa mganga fulani. Kwa hiyo kama wewe ukitaka kuna vitu viwe vina uwezo wa kuwa transferred from one generation to another, the only means to make those things to be transferred is testimonies. Lazima uwe na uwezo wa kushuhudia. Mtu yoyote ambaye hana uwezo wa kushuhudia, maana yake hana kitu cha kurithisha kizazi chake. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna wakati utamwambia mtu, unajua ukiingia kwenye biashara kutakuwa na 1 2 3. Unamweleza kutakutana na watu fulani wazuri au wabaya. Sometimes nisikilize, hata makovu ambayo unakuwa nayo kuhusu biashara yako ni shuhuda. Hata makovu ambayo unakuwa nayo kuhusu ofisi yako ni shuhuda. Hata makovu yanayotokea kwenye familia yako ni shuhuda. Kwa kuna wakati usikimbie mchakato wa shuhuda. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa sababu sometimes mchakato wa kuzipika shuhuda ni kazi. Mchakato wa kupika shuhuda kuna wakati unaumiza. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Yeah. Kuna kitu nikuonesha hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tunakiita njia za shuhuda. Kila shuhuda ina njia yake. Kila ushuhuda ambao unakuja kwenye maisha ya mtu una njia yake. Kila mtu hapa hatuwezi tukafanana namna gani umeipata ndoa yako. Hatuwezi kufanana namna gani umepata biashara yako. Hatuwezi kufanana namna gani umepata kazi. Kwa kila mtu ana njia zake, na njia zinazotumika kuleta muujiza kwenye maisha ya mtu ndo zinazoamua ukuu wa huo muujiza na ukubwa wa huo muujiza. Kuna mtu ananielewa? Sauti kidogo please. Kwa njia ambazo zinatumika kuleta shuhuda ndizo zinazoamua ukubwa wa ushuhuda wako. Wow, kuna tuangalie Zaburi ya 119:46. Anasema, nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona Ona aibu. Sasa angalia Zaburi ya 25. Yes, ni hapa Zaburi ya 25:10. Zaburi ya 25:10. Anasema njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Anasema njia zote za Bwana ni fadhili na kweli. Sometimes hata kama zinaumiza, hata kama zinaleta maumivu, lakini maandiko yanasema njia za Bwana ni fadhili na kweli. Alafu anasema kwao washikao agano lake na shuhuda zake. Kwa hiyo kuna njia ambazo Mungu anatumiaga kuleta shuhuda, na maandiko yanasema hizo njia, anasema ni fadhili na kweli. Zinaitweje? Fadhili. So sometimes kuna njia zinaweza zikawa zinaumiza, hata kama zinaumiza, Daudi anasema hizi njia ni njia za fadhili na kweli, na hizo ndizo njia Mungu anatumia kuleta shuhuda. Ngoja niongee kitu kimoja. Sometimes kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unapitia alafu vinaleta maumivu, lakini vile vitu ambavyo vinaleta maumivu, product yake ni muujiza. Wangapi wamewahi kugundua wazi ya kwamba kila wakati mama anapoenda kuzaa mtoto kuna maumivu lazima yapitie? Akishazaa mtoto haelezei tena habari ya maumivu, anaelezea habari ya mtoto aliyepatikana. Sometimes kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unapitia, vile vitu ambavyo unavipitia vinaleta maumivu. Pamoja na maumivu, unaya overlook maumivu, unaangalia product. Kuna wakati Yesu wakati anapitia maumivu, yale maumivu ambayo alikuwa anapitia, kule kupigwa ambako alikuwa anakupitia, alikuwa haangalii ule mchakato wa maumivu, alikuwa anaangalia mchakato baada ya maumivu. Mara nyingi, nisikilize vizuri, shuhuda zinatengenezwa mara baada ya maumivu. Sometimes sio kila njia ya ushuhuda ni furaha. Sio kila njia ya ushuhuda ni kicheko. Mara nyingi njia za shuhuda zina maumivu, zinaumiza, zinakwaza, lakini mbele yake kuna ushuhuda. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sasa ukitaka Mungu akuletee ushuhuda, uwe tayari kupitia maumivu. Uwe tayari kupitia nini? Maumivu. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa vitu, ni mwezi wa kutokeza vitu vipya. Mara zote vitu vipya unapoenda vinavyoenda kutokezea, uwe tayari kupitia maumivu. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Sometimes, okay. Let us be honest. Kuna baraka zinakujaga hata kama usipohaso, hata kama huja pay price, haujafanya chochote, Mungu anakuonea huruma anakupa. Umenielewa? Alafu kuna baraka za Bwana zinakujaga baada ya battles. Kuna baraka zinakujaga baada ya nini? Ya battles. Kuna aina ya watoto wanakujaga baada ya battles. Hana amepambana muda fulani, alafu ndo anakuja mtoto anaitwa Samueli. Kwa hiyo ukitaka mtoto anaitwa Samueli atakaye silence voice za adui zako, atakayenyamazisha sauti za adui zako, lazima ukubali mchakato wa maumivu. Sasa Mungu naomba unijibu kama ulivyomjibu Ana. Nisikilize, je, uko tayari kupitia process za Ana alizopitia? Baba, naomba unitendee mambo makubwa kama ulivyowatendea wana wa Israeli. Je, uko tayari kwenda utumwani? Alafu Bwana akaleta mapigo 10 kwa adui zako. So kuna testimonies ambazo zinakujaga na zinakuja kwa sababu kuna mchakato wa maumivu. Hizo zinaitwa njia za shuhuda. Na Daudi anasema anapenda kusimulia shuhuda za Bwana. Maana yake anapenda kusimulia maumivu aliyoyapitia, alafu namna gani Bwana alimtoa kwenye hayo maumivu. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko tayari kutoa shuhuda, maana yake yuko tayari kupitia mchakato wa maumivu. Ndo pale ambapo kuna watu wengine wanasema mimi naacha kazi, Mimi naacha biashara wakati kuna hasara imekupiga, alafu kunahitajika mkono wa Bwana uje kukutoa kwenye ile hasara. Wakati ofisi nzima wapo kinyume na wewe, alafu kuna Mungu anahitajika akutokezee. Wakati mme wako hakuelewi au mke wako hakuelewi, alafu unahitaji kusimama na ndoa yako ili kutengeneza ushuhuda. So sio kila ushuhuda ambao unatengenezwa ukiwa umekunja nne. Kuna shuhuda unatengeneza ukiwa unatoa machozi. Do you understand what I'm saying? Na lazima uwe tayari kupitia mchakato wa kutengeneza shuhuda ili utengeneze shuhuda. Kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho kinakupa kitu cha kuhamisha kwenye kizazi chako, kwamba hata kama ukipita kwenye 1 2 3, Mungu aliye hai atakutoa. Umeelewa ninachoongea? Wana wa Israeli Mungu anawatengenezea shuhuda, anawapitisha Shamu, anawatokezeshea maji kwenye mwamba, anawapa chakula kwa miaka 40. Chakula kila siku wanakula mkate, wanakula na nyama, mkate na nyama, mkate na nyama, miaka mingapi? Kwa wanapata experience namna gani Mungu anaweza kawalisha jangwani. Kwa hiyo Mungu anawapa wakiingia kwenye nchi ambayo amekusudia kuwapeleka, anaambia msisahau kama ni Mungu ambaye niliwatetea nyakati hizo. Maana yake kuna testimonies ambazo wana uwezo wa kuzikumbuka namna gani Mungu alifanya. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Turudi kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 111. Zaburi ya 119 mstari wa 111. Anasema, shuhuda zako nimezifanya kuwa urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Kwa maana nini? Ndizo changamko la nini? Changamko la nini? So katikati ya maumivu, you need to memorize the testimonies of God. Daudi anasema shuhuda zako ndizo ambazo zinanipa nini? Changamko. So katikati ya mapambano zinanipa nini? Katikati ya vita shuhuda zako zinanipa nini? So kuna changamko linakuja, sio kwa sababu kuna vitu vimeshafanyika. Sometimes nikikumbuka nikisema Mungu ndiye wewe ambaye umenisaidia mwaka wa kwanza tulipoanza huduma, mwaka wa pili tulipoanza huduma, mwaka wa tatu. Wewe ndiye ambaye umenipa hata aka kamaik nilikoshika. Wakati nasema hivyo, hapo inawezekana upo katikati ya uhitaji mkubwa. Then unapo memorize testimonies, unamfanya Mungu aamke katika ukubwa wake. Umeelewa ninachoongea? Mungu hawezi kuamka katika ukubwa wake kama hakuna shuhuda ambazo zimetangulia. Maandiko yanasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la shuhuda. So kuna power in the testimonies. Sometimes kuna watu ambao wamejaaga lawama tu kwenye maisha. Yaani Mungu aliwatendeaga vitu vizuri lakini bado wanalaumu. Yaani unajua, yaani mambo haya kama Mungu vile unioni, kama vile wewe mbona umepata kazi wenzako hawafanyi kazi? Wewe unajua Bwana kama yani mimi mbona kama sio hiki sipati, hiki sipati. Aliyenipa vile na vile na vile atanipa na hiki. Let me tell you something. Nikiendaga mbele za Mungu sometimes nakosa lawama. Kwa sababu nikiangalia kuna watu ambao ni peer group in ministry. Yaani tumekaa level moja kwenye huduma. Inawezekana tumeanza pamoja au wengine wamenitangulia. Lakini kila nikikaa nikiangalia vile Mungu anavyofanya na sisi, anavyoenda na sisi, anavyopiga hatua na sisi, then I have a testimony kwamba kuna Mungu ambaye amenisaidia katika udogo lakini amefanya mambo makubwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? So sometimes kama ukikosa neno la shuhuda, umekosa neno la shukrani. Hauwezi ukawa na neno la shukrani kama umekosa neno la shuhuda. Daudi anasema sitazionea haya aibu shuhuda zako. Asa nitasisimulia shuhuda zako mbele ya wafalme. Mbele ya nani? Sema mbele ya wafalme. Sema mbele ya wafalme. Sema mbele ya wafalme.
Unafikiri wafalme ni wakina nani? Si ndio wafalme, si ndio? Yesu alipokuja akatununua, akatufanya kuwa nini? Ukuhani na nini? Na ufalme, si ndio? Yes, ametuweka kama ukuhani na ufalme. So unaposimama mbele ya watu unawaambia Mungu amenifanyia 1 2 3. Nilikuwa sina biashara lakini Mungu amenipa biashara. Unajua kuna watu wanaonaga shuhuda zingine ni ndogo, na ndio maana Mungu afanyagi vitu vingine. Kwa nini hafanyi vitu vingine? Kwa sababu vile vya kwanza uliviona vidogo. Chochote ambacho umekiona ni kikubwa, ukasema naomba nishuhudie. Unajua Mungu amenisaidia 1 2 3. Mungu ameniconnect na watu 1 2 3. Wamenipeleka next level kwenye 1 2 3. Unapomwambia ni wewe Mungu, Mungu anakuongezea na watu wengine. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukiona kuna dryness kwenye maisha yako, maana yake wewe hujui kushuhudia shuhuda za Bwana. Kwa nini Mungu akufanye kuwa tajiri wa shuhuda? Hawezi akakufanya kuwa tajiri wa shuhuda kama wewe huwezi ukaongea. Mara nyingi Mungu ana tabia ya kuwapaga watu wenye tabia ya kuongea. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ukiacha aibu ya kushuhudia, utakuwa na shuhuda za milele. Sema amen. Kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 46 tumeiangalia hiyo. Anasema nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu. Na nisikilize, unapozuia ushuhuda wako, unazuia shuhuda kwa wengine. Unapozuia shuhuda zako, unazuia shuhuda za wengine. Tutaangalia vitu vingine mbele baadaye. Leo nakupa introduction tu. Kwa sababu gani? Nisikilize. Kuna shuhuda ambazo unataka zitokeze kwenye maisha ya wenzako. Unapotoa shuhuda unajenga imani ndani yao. You build their faith. Kuna shuhuda, nisikilize, ukianza kutoa humu kusoma kwenye Biblia, Bwana aligawanya bahari ya Shamu. Dodoma hamna bahari ya Shamu, kwamba kuna Bwana atagawanya. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ana matatizo ya ndoa, ana matatizo kwenye biashara, ana matatizo kwenye familia. So unapotoa shuhuda yako ya namna Mungu alivyokutoa kwenye changamoto ya kifamilia, unamfanya yule aliyeko kule imani yake ijengwe. Anaamka anasema, Mungu uliyemtendea Nicholas nitendee na mimi. Mungu uliyemtendea Jackson nitendee na mimi. Listen to me. Kila ushuhuda uliouzuia, umezuia urithi kwenye maisha ya watu. Umezuia baraka kwenye maisha ya watu. Umezuia mpenyo kwenye maisha ya watu. Kila ushuhuda unaouzuia, unazuia mkono wa Mungu kwenye maisha ya watu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kila ushuhuda ambao unauficha, unafanya ni wa kwako peke yako. Nikishuhudia watu watanionaje? Nikishuhudia watu watanifikirije? Nisikilize, ukishuhudia watakufikiri kama vile ushuhuda ulivyosema. Amen. Kuna mtu ananielewa? Daudi anasema sitaona aibu, sitaona aibu, sitaona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Angalia kwenye Zaburi nyingine, tuangalie hapa. Zaburi ya 119 mstari wa 152. Tutaangalia hiyo Zaburi, alafu tutaangalia na Isaya sura ya 8:16. Zaburi 119 mstari wa 152, tutaangalia na Isaya 8:16. Anasema tokea zamani nimejua kwa shuhuda zako. Mtu mmoja paza sauti, sema nimejua. Sema nimejua. Anasema nimejuaje? Nimejua kwa shuhuda. Kila shuhuda inabeba ufunuo kuhusu Mungu. Kila ushuhuda unabeba ufunuo kuhusu Mungu. Kwa hiyo kuna kiwango na dimensions za ufunuo kuhusu Mungu zinakuja the moment you begin to meditate on the testimonies. Kila nikikaa nikifikiria kwamba ni Bwana aliyetusaidia kupata chuma. Kila nikikaa nikifikiria kwamba ni Bwana aliyetusaidia kupata speaker, then najua ni Bwana anayetusaidia kuweka bati.
Umenielewa ninachoongea? So I understand, I know through testimonies. Kwa sababu hakuna mahali ambapo kuna akili za Mbembela zimefanya kazi. Hakuna mahali ambapo ni nguvu za Mbembela zimefanya kazi, ila naona ni mkono wa Bwana. And through that way I know. Umenielewa ninachoongea? So kuna level ya ufunuo inakuja kwenye maisha yako. Na nisikilize, ufunuo kuhusu Mungu tumetofautiana. Kila mtu kuna namna yake Mungu anajifunua kwa huyo mtu. Kila mtu ana namna yake Mungu anajifunua kwake. Na anajifunua kwa kadiri ambavyo ana meditate on the testimonies of God. Kwa hiyo kuna shuhuda ukiwa unazizuia, unazuia ufunuo kuhusu Mungu. Nitarudia tena. Kuna shuhuda ukiwa unazizuia, unazuia ufunuo kuhusu Mungu. Kuna ufunuo kuhusu Mungu katika eneo la uzazi. Kuna ufunuo kuhusu Mungu katika eneo la ndoa. Na ndio maana mimi nikiwa natoa shuhuda kuhusu ndoa, haimaanishi kwamba watu wote wanapitia ndoa nzuri. Ila natoa ushuhuda ili kwamba shuhuda zangu ninazozitoa zifanye maisha yako kuhusu ndoa yabadilike. Shuhuda zangu ninazozitoa zikupe picha kwamba nikioa natakiwa kuishi namna hii na mke wangu, namna hii na mume wangu. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu kila ushuhuda ninaotoa una create spirit. Kama vile ambavyo kuna watu wanashuhudia, ukiingia kwenye ndoa funga mkanda, utapigwa wewe, lakini funga mdomo. Ndio hivyo hivyo na mimi natoa shuhuda. Ukiingia kwenye ndoa, ndoa ni nzuri. Ukikaa kwenye ndoa, wanawake ambao wamemjua Bwana wanahudumiaga vizuri. Wakati watu wengine wanasema wanapigwa vibao, wewe ambaye upigwi vibao, toa shuhuda ya kwamba Bwana anaweza kaitunza ndoa yako. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kama wewe unatukanana na mke wako nyumbani au mume wako, huo ni ushuhuda wako, sio ushuhuda wangu. Ninapoutoa ushuhuda wangu, manake huu ushuhuda unaweza ukakusaidia kukupa picha ya namna gani unaweza ukaishi na mume wako na msitukanane. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia tena huo mstari. Shuhuda za Mungu zinafunua dimension of God. Tokea zamani nimejua kwa shuhuda zako ya kuwa umeziweka zikae milele. Kwa hiyo kuna level ya testimonies ambayo ina mreveal Mungu. Na nisikilize, kwa kadiri ambavyo nguvu za Mungu zinajifunua ndani yako, kazi ya nguvu za Mungu ni kutengeneza shuhuda. Na kila shuhuda inapokuja inakuja na ufunuo wa kuhusu Mungu. Kama ukianza kutafakari shuhuda za Mungu, ukianza kutafakari, Daudi anasema nina akili nyingi kuliko wakufunzi wangu wote, kwa sababu shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Kwa hiyo kuna impartation of understanding that comes in the mind of a person as you meditate on the testimonies of God. Kwa hiyo kila wakati unapokuwa unakaa na unatafakari shuhuda za Bwana, kuna aina fulani ya akili ya kimungu inaanza kujifunua ndani yako, na ile akili ya kimungu ndio ambayo inakuwa responsible for your next level of life. Ninapotaka kwenda next level, lazima kuwe na shuhuda ambazo zinamfunua Mungu kuhusu next level ya maisha yangu, next level ya ndoa yangu, next level ya huduma yangu, next level ya biashara yangu, next level ya ofisi yangu. So kama hakuna ushuhuda, maana yake hakuna kitu kinapikwa kwenda next level. Kila ushuhuda unakuonesha kwamba Mungu yupo kazini. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kila ushuhuda unaonesha ya kwamba Mungu yupo kazini. Alright. Nikuoneshe, twende ile Isaya 8:16. Tunasoma 16 pale. Anasema ufunge huo ushuhuda ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Listen carefully. Sikiliza vizuri. Anasema hivi, ufunge huo ushuhuda. Wangapi wana ushuhuda? Wangapi wana ushuhuda? Maandiko yanasema hivi, ufunge, ufanye nini? Manake upackage. Kila shuhuda lazima iwe packaged. Na nitakuelekeza how to package your testimony.
How to package your testimony, kwa sababu kuna shuhuda ni kubwa, lakini the way zimekuwa packaged zinakuwa very light. Umeelewa ninachoongea? Yaani kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako ni kikubwa, ila namna unavyokielezea kinaonekana kama ni kitu rahisi. So hata watu wanakipokea kwa namna ya nini? Na listen, kila ushuhuda unatengenezaga wanafunzi. Kuna watu wataufuata ushuhuda wako. Kuna watu watasema nataka Mungu wa fulani anitendee na mimi. Angalia huu mstari vizuri. Anasema hivi, ufunge huo ushuhuda ukaitie muhuri sheria ya wanafunzi wangu. Ufunge huo ushuhuda ukaitie sheria kati ya wanafunzi, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Nisikilize, ndaongea kitu kimoja. Somebody come. Njoo. Just run. Come here. Hallelujah. Mara zote Mungu akifanya kitu kwenye maisha ya mtu, kile kitu kina tabia ya kutengeneza wanafunzi. Amen. Unisikilize vizuri. For instance, umependeza. Wow, mpo vizuri. Amen. Kwa mfano, Mungu ametenda muujiza kwa Lamek. Lamek alikuwa anahitaji hoteli na Bwana amempa neema ya kujenga hoteli. Listen. Baada ya kujenga hoteli, Kelvin anawaza kufungua kampuni. Anawaza kufungua ofisi ya mikopo, awe anakopesha watu. Unanielewa? Mara baada ya Lamek kutendewa muujiza, maandiko yanasema ufunge ule ushuhuda, upackage. Mwambie mwenzako package ushuhuda wako. Mwambie package ushuhuda wako. Mwambie package ushuhuda wako. Alright, ana niletee maji hapa, kuna kitu nitakionyesha. Naomba hapa. Kimbia. Amen. Thank you. Amen. Aya. Alipotendewa anakuja hapa anasema Bwana amenisaidia, nimeweza kujenga hoteli yangu ipo pale mjini, karibuni sana. Hoteli yangu inaitwa 13. 13 Hotel. Karibu sana, na mahali pale tunatoa huduma nzuri kabisa. Ila ni Mungu aliyenisaidia. Nilikuwa sina pesa, nilikuwa sina hiki, anatoa ushuhuda wake. Amen. Lakini Mungu akanisaidia. Nimeweza kujenga ile hoteli debt free. Nimejenga bila mkopo. Na nimehakikisha mpaka mwisho. Nani aliyenipa pesa? Ni Mungu. Anashuhudia. Nilianza kidogo kidogo, nilikuwa na kamgahawa, baada ya mgahawa nikaanza restaurant, then Mungu amenisaidia sasa hivi nimejenga hoteli. Then kuna mtu amekaa anasikiliza ushuhuda, anawaza namna gani ataanzisha taasisi yake ya bank ya kukopesha. Sawa, yuko hapa. Amen. Amekaa anasikiliza. Huyu anakuwa mwanafunzi wa huu ushuhuda. Na nisikilize, namna unavyo package ushuhuda wako ndivyo unavyotengeneza wanafunzi wengi. Ndakupa maelekezo madogo yatakao kusaidia. Kwenye kizazi chetu, moja ya taifa ambalo Mungu ameliinua kwenye spirituality ni Nigeria. Kwenye kizazi chetu wako very high, very high. Na listen to me, unajua kwa nini Mungu amewainua? Wale watu wamezishika shuhuda, they know how to package the testimonies of God. Akisimama hapa akiwa anashuhudia,